Amani moyoni mwangu, ni amani kabisa. Nataka niseme hakuna kitu kinaumiza moyo kama maneno magumu ya kuambiwa kitu ambacho na wakati moyoni mwako unakifanya kile kitu kwa mapenzi tu na mapendo, kwa sababu ya ile amani na furaha uliyokuwa nayo moyoni mwako, lakini majibu yake huwa yanakuja tofauti na lile jambo ambalo umetaka liwafikie watu. Bado nitarudia tena, bado nasimama pale pale T Control alipoongelea kwa habari amekisaliti kifo, ameoa uzima. Mzee wa neema huyu mnayemuona hapa na huyu mama wa neema mnayemuona hapa, ila kila mtu ana levels zake. Mzee wa neema ana levels za juu. Mimi najifunza sana kwake mpaka kufikia hapa nilipofika. Nilikuwa mtata sana, lakini kanisaidia sana mzee wa neema. Ukisikia mtu amekisaliti kifo, ni huyu mzee wa neema. Hakuna mzee anayenyooshiwa vidole, anayetukanwa kwa matusi yote unayoyajua wewe kama huyu mzee wa neema. Sio mitandaoni, sio kwa stafu wake, sio kwa kondoo zake, sio kwa marafiki zake, sio kwa ndugu zake, sio kwa mtu yoyote aliyekuwa karibu yake. Ukiwa wewe na kuambia leo hii ungekuwa ulishafariki kabla hatujakuzika. Amini, amini na kuambia. Ana moyo ambao sijawahi kuona mimi mwenyewe, kwa sababu hata kama kumtukana, hata mimi nimemtukana sana. Si unajua mtu wa karibu yako ambaye ndio unamtegemea akakufanyia kitu kigumu kinauma kuliko mtu ambaye humfahamu. Wale wa mitandaoni wa mitandaoni tu huko, yani unapotezea tunajua eh? Lakini yule kabisa wa kwako anakukanyaga ile, yani unaisikia ile nzima nzima ile, yani kile mimi nimefanya. Hello? Unajua tusipoambiana ukweli hatuwezi kupona eh? Hello? Huyu mzee hakuwahi kuniambia mwanamke funga vilago uende kwenu, nilitoka wapi na dude kama wewe. Hakuwahi. Hakuwahi. Alibaki tu kusema jinsi ulivyo na kupenda hivyo hivyo ulivyo. Nina kila sababu za kumsifia huyu mwanaume. Mwanaume mwingine asingeweza, mimi nakuambia mimi nina shombo. Sio nina, nilikuwa nina. Sasa hivi niko safi hatari. Maana zingekuwaga bado zipo, asingekuwa na subutu hata kuniita njoo simame hapa madhabahuni uongee. Asingefanya hicho kitu. Na ndio maana ukiangalia huduma nyingi, eti mchungaji sijui kwa majina yao, usikie tena anamuita mke wake kama ninavyoitwa mimi. Jamani, mimi sijaona. Sina sababu za kuongea uongo. Kama wapo labda mmoja au wawili, na inawezekana hata labda wapo nchi. Alo? Alo? Huyu baba wa ajabu sana. Jamani, kila unapokaa, unapopita, unapotembea, Usiache kutamka maneno kwa ajili ya huyu baba. Na mimi pia muendelee kuniombeombea pia kutamka maneno. Maana kuna wakati na uhakika na mchoma choma. Kuchomana ipo, suna testi zali. Kama kale anako kasemaga semaga hapa kale kaneema neema kale ka unastahilishwa tu jinsi ulivyo kapo kapo. Jamani kapo. Tena kamejaa tele. Yaani paka alileta ile neno la neema juu ya neema. Huyu baba amemaanisha. Ambia ukweli. Hii neema haiwezi kuongelewa na mtu ambaye hana neema, ambaye hajachomwa kama mimi nilivyomchoma huyu baba, kama watu walivyomchoma huyu baba. Kama mnapita mitandaoni, matusi yanayotukanwa, sijui kama huyu baba anaweza kusema, na hajibu, anachekaga tu, ananiambia waifu, njoo uone. Anachoongea na wahurumia. Hii wakati mwingine naambia huyu baba fala nini? Unamhurumia mtu anakutukana hivi kabisa. Semaga basi hata kidogo, anasema Kristo hayuko hivyo. Kristo anafunika kila kitu kwa pendo. Mimi ni pendo la Kristo. Jamani, baba mimi ananifundisha vitu vingi. Naweza kuwa nimekasirika, natoka nasema ni Samuel leo atanikoma. Yaani leo nina kazi na Samuel, ni meneja yangu, anavipataga pataga vibomu. Uongo uongo. Naweza nikaanza tu che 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 che. Mama wa neema. Unampendelea, sijapenda. Mama wa neema. Unajua we ni Kristo. We ni Kristo kabisa. Jamani, hii neema tunayoizungumza lazima.